Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, karibu tena kwenye wasaa wetu huu, na leo tuna mgeni wetu maalum hapa, Profesa Ibrahim Nur Sharif kutoka nchini Oman, ambaye yeye kwa taaluma yake ni mchoraji, na kama ambavyo unakumbuka katika silsila ambayo zungumza tarehe yetu tulitaja kitu kuhusu namna ambavyo michoro na picha imetumika katika tarehe ama katika kusomeshea au kama katika kutoa maelezo, lakini kwa njia ambayo kwenye upo Afrika Mashariki imepotoshwa, imekuwa ikielezea kitu tofauti na vile hali halisi ilivyo, na ndio maana kwa mantiki hiyo tukaamua tumwalike hapa Profesa Ibrahim Nur Sharif kwa sababu ya taaluma yake ya uchoraji, tuzungumzie kuhusu michoro hii, namna ambavyo inawakilisha na inawasilisha katika tarehe yetu ya pwani ya Afrika Mashariki. Karibu sana Profesa Ibrahim Nur, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimeangalia katika maktaba yangu hapa nikakutana na kitabu chako ulichokiandika ambacho kinaitwa Tanzania na Propaganda za Udini, na nikaangalia katika mlango wa tatu wa kitabu hiki umeandika mambo ambavyo ama mada ambayo inaitwa Tanzania na propaganda za udini shuleni, kwa maana ya skuli, na hapo unazungumzia mengi kuhusu, na umeandika umeweka pia michoro mingi ambayo imetumika katika tarehe yetu katika kuwasomeshea watoto na hata kuelezea kinachoitwa kwamba ni mahusiano baina ya jamii za Waswahili ama mchoro wa Arabu, kwa maana nyingine pia mchoro wa Waislamu na jamii nyingine panapohusika biashara ya utumwa. Nikasema kwamba kwa makusudi mazima kabisa ni kualike tuzungumzie kuhusu kitu hiki kwa sababu wewe umekifanyia kazi vya kutosha. Jambo la mwanzo kabisa, hebu tupe mtazamo wako kuhusu uwasilishwaji wa michoro na picha katika tarehe yetu.
Kuna kitabu kimoja kimetungwa katika milango ya mwongo wa 1940 kinaitwa Uhuru wa Watumwa cha James Juma Mbotela, ambacho nimekizungumza kwa urefu katika kitabu hicho na nimekizungumza vile katika vitabu vingine. Mara moja tu wametajwa Waarabu, lakini mara zote wanatajwa Waswahili. Sasa basi, kwa kuwa hakuna ushahidi wa Waswahili kutoka pwani wakaenda bara kukamata watu, ndio wakaanza kuchora michoro wanavyotaka wao wenyewe, na michoro yenyewe ina tumbi ya makosa yalikuwa unaona, kwa mtu unajua wewe mavazi ya watu na vitu kama hivyo, unasema haya si mavazi yao haya. Lakini mtoto mdogo wa miaka 5, 6, 7, 10 mpaka 15 hajui. Mtu wa bara hajui. Hata mtu wa pwani wengine watachukua hawatizami uzuri, watachukulia kwamba madam imechorwa, madam ni picha tu, basi ni kweli. Lakini kuna picha za kweli na kuna picha za kupangwa. Na katika hizi picha zilizochorwa, kwanza ni za kuchora, zimo katika vitabu va Tanzania vinasomeshia tarehe zote za kupangwa. Wamekaa watu wenyewe wasema tuwafanye vipi sisi hawa kwanza ilikuwa Waswahili, halafu ikawa Waarabu. Hii mabadiliko ya lugha kwa Mswahili yakageuka kwa Mwarabu ni mambo ya karibu kabisa, yameanza katika ilipoanza siasa Zanzibar katika milango ya miaka 50.
Hapo kidogo Profesa, manake kabla hatuja kwenda mbele kwenye kuzungumzia mada yetu ya kuichambua hasa hiyo michoro na upotoshaji wake ambayo imo ndani yake, nimekusikia mara mbili tatu ukitaja kuhusu kwanza Mwarabu halafu kwanza Mswahili halafu akawa Mwarabu. Nataka kujua hapa kwa nini unasema palikuwa na dhana hizi mbili ambazo moja ilitumika kabla na nyingine ikatumika baadaye kwa ajili ya kuwaelezea pengine watu wale wale wa pwani ya Afrika ya Mashariki. Kwa nini ikawa ni hivyo?
Kwa sababu katika miaka ya 40 na 50 Zanzibar ilianza kugawiwa vibaya sana. Ikawa Mngereza akachagua watu wa kuwekwa katika wanaita Legco, Legislative Council, Majlis Tashrii, vyama vya siasa. Umeshaona sasa, walipokuwa wanasema Waswahili Waswahili, hawakukusudia ni kwa ni Waswahili, kwa sababu mtu yoyote alokuwa Mshirazi au Mwafrika au Mwarabu anasema Kiswahili pwani ya Afrika Mashariki akiitwa Mswahili. Utakuta watu wote wa asili zote wakiitwa Waswahili kwa sababu lugha yao ndio Kiswahili. Halafu ilipokuja Zanzibar wanataka kuwagawa zaidi sasa, wakaona lo, sasa ikiwa sisi tutawaita wote Waswahili na wote walikuwa katika biashara ya utumwa, tutawakosa Washirazi na Waafrika, itakuwa tunagombana nao vile vile. La, la, tuwagawe hawa watu, iwe Waarabu mbali, Washirazi mbali na Waafrika mbali, Wabantu mbali. Ndio vilivyotoka vyama vile vya siasa, African Association for Immigrant Workers, wanakwambia wenyewe kwamba ni wageni bali, ikiitwa African Association for Immigrant Workers, kina Karume hao na wengineo. Kuna Shirazi Association kina Amir Taju na wengineo, na kulikuwa na ZNP, sorry, kulikuwa na Arab Association ambao watakuwa wa mwanzo wao kusema haya mambo ya kuchagua watu Zanzibar kwa kabila hatuyataki, lakini wakashikilia kwamba lazima watu wachaguliwe kikabila Waingereza. Kabla ya hapo, soma wewe kitabu kinaitwa Uhuru wa Watumwa, tafuta wewe kama utakuta Mwarabu anatajwa isipokuwa pale pamoja. Nimeshapitia kitabu hicho mara tatu na nimekitumia katika vitabu vyangu vingine na hicho nilichokuwa nacho wewe. Nazungumzia vipi wanamshambulia Mswahili Mswahili, kwa sababu ule Uswahili wenyewe na Uislamu ulikuwa haufarakanishwi. Mtu anasema Kiswahili akishakuwa wanamchukulia moja kwa moja kwamba huyu mtu ni Muislamu, na ni kweli. Unafahamu bwana? Asilimia kubwa sana ya Waswahili ni Waislamu. Kwa hivyo njia gani ya kupiga vita Waislamu? Umenifahamu? Vita vyote viko hapo. Kwa mtu mwenye akili yake timamu ataona yeye ule mlolongo unakwenda wapi.
Naam, lakini nasema kwamba kwa indhari, kabla hatuja kwenda mbele, kwa sababu hatujaingia kwenye hizo picha zenyewe kuzielezea hiyo michoro hiyo, kueleza upotoshaji wake. Kwa indhari, bila shaka Profesa Ibrahim, husemi kwamba kama ni biashara ya utumwa, husemi kwamba haikufanyika na husemi kwamba haikufanywa na makundi mbalimbali ya watu, isipokuwa nukta yako ambayo kama nimekuelewa vizuri ni kwamba hii michoro imetumika kuwajengea watu, kundi moja la watu, ubaya na uovu wote wa utumwa, biashara ya utumwa ambayo imefanyika katika pwani ya Afrika Mashariki. Ama sijaelewa vizuri bado?
Iko wazi kabisa kabisa. Mimi nakwambia katika vitabu vangu vote na maandishi yangu yote natanguliza mtongoo unaosema hakuna mtu anokataa kwamba Waarabu, Washirazi, Waafrika, Wahindi wote walishiriki katika biashara ya utumwa, na wazaidi walishiriki ni watu kutoka bara na wazungu.
Naam, asante. Naam, sasa tuje Profesa kwenye kuzichambua sasa hizi picha au hii michoro na namna ambavyo inaeleza upotoshaji wake ulivyo. Kwa mfano kwenye kitabu chako hiki nikifunua katika ukurasa wa 108 kuna picha ambayo umeipa jina The New Crusade au ndivyo ilivyopewa jina hivyo. Hii picha ukiangalia, nitaonyesha bila shaka watazamaji hapo wataiona. Wakiangalia wataona kwamba kuna picha, kuna mkusanyiko wa wapiganaji wa kizungu wakiwa wamebeba panga ambazo zina mipini ya misalaba, pamoja pia na kasisi wa kizungu wakimshambulia hapa mtu ambaye ana taswira ya shetani, lakini ikavalishwa mavazi ya kanzu na viatu ambavyo vinaonekana kama Labda vinavaliwa au ni muundo wa mavazi ya jamii ya Waarabu au kwa maana hiyo pia Waswahili. Nataka kujua kuhusu picha hii inamaanisha nini na kipi ambacho kinapotoshwa kwa kutumia picha hii.
Picha hii ukiangalia uzuri utakuta ni nembo ya madola ya Ulaya. Angalia upande wa kulia utakuta ni dola ya Kidachi. Halafu anakuja mwanamke yule ni Mwingereza na madola mengineyo yalokutana Berlin huko, wakaamua namna ya kuigawa Afrika. Na mwisho wake upande wa kushoto kuna kanisa, na wote wameshika panga za misalaba, wanataka kumshindilia nayo nani? Huyu mtu walomtia pembe, kavaa kilemba, wamemchora na pembe za shetani, umefahamu, na manyoya katika miguu yake ya kishetani. Waislamu wanakuja Afrika. Moja katika hilo malengo yao ya kuja kuwastaarabisha washenzi wanavyoita wenyewe, wakiona wao kwa kuwa wanakuja Afrika na Waafrika hawana lao hawana chao kwa mujibu wa fikra zao wao, umefahamu. Lakini hakuna mtu alikuwa hana tarehe na hana mila yake na desturi zake. Kwa hivyo wamekuja hapa, lengo lao la pili ambao wameliweka wazi, huyu mchoraji kaweka wazi, ni kwamba wanakuja kupiga vita Uislamu, kwa sababu ukianzia tokea Masri huko juu mpaka ile pwani ya Afrika Mashariki na ukija sehemu za Mauritania na kote huko Morocco, wapi walikuwa watu Waislamu. Kwa hivyo wanakuja na kuwapiga vita na wao pia, kwa mujibu wa michoro hii ilivyo. Kwa hivyo vile vita vya msalaba walikuwa wanaviendeleza.
Picha nyingine Profesa, katika ukurasa 109, ambayo hii nadhani kwa hivi ninavyosoma hapa imechorwa kwenye kitabu au pengine katika jarida la Kijerumani, manake ina Kijerumani hapa, Sklaven Transport in Africa ilivyoandikwa hapa, na inaonyesha katika picha yao kwamba kuna watu ambao wanasafirishwa au wamefungwa minyororo au tuseme kamba, na shingoni mwao wamefungwa miti ile ya kuwafanya wasiweze pengine kwenda huku na kule, na watoto wao na wanawake na wanaume. Lakini hii inaonyesha kwamba wakamataji wa Waafrika na kuwatia utumwani walikuwa ni wazungu. Picha kama hii hii tena baadaye Profesa imekuja kuchorwa, unakuta kwamba aliyepo katika nafasi ile aliyopo mzungu yupo mtu ambaye ni Mwarabu.
Ya pili haionyeshi, ya pili haionyeshi hivyo, wanaendelea.
Nataka kujua ya pili inaonyesha ni Waafrika watupu wenyewe wenyewe,
Naam.
ya pili inaonyesha Afrika watupu wenyewe kwa wenyewe, ya tatu watu Mwarabu.
Ya tatu katiwa Mwarabu.
Sasa nataka kujua zilivyosafiri picha hizi kutoka mwanzo ina mzungu, ya pili ina Mwafrika, ya tatu ina Mwarabu katika nafasi ile ile moja.
Naam. Picha ile ile, lakini kwa sababu wachoraji ni tofauti, mikono yao ni tofauti, bongo zao ni tofauti. Kwa hivyo picha ile ile atakuwa anaichora vingine, lakini hawakubadilisha kitu. Mtoto ni yule yuko pale pale na mkamataji yuko pale pale. Ni picha ile ile, lakini uchoraji tu umebadilika, na wale waliokuwa na propaganda zao wanasema hapa mtoe huyu mzungu mtie Mwarabu. Umeshaona, hiyo ndio ilikuwa lengo lao kubwa, na kwa sababu Mwarabu ilikuwa ni nembo ya Uislamu na mzungu ni nembo ya Ukristo.
Sasa na Mwafrika ni nembo ya nani? Manake nasema katika picha mojawapo katika hizi ambayo imechorwa mwaka 1866 kwenye nafasi ile ile, ataiona bila shaka mtazamaji ataiona hapa, nafasi ile ile aliyepo ni Mwafrika.
Naam. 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 Huyu aliyechora picha ya pili hakutaka vile vile kuonesha kwa wazungu walishiriki, lakini alivyokuwa akili zake hazijamkaa sawa, huyo mmoja huyo amevishwa heti. Unaiona hiyo?
Naam, naiona
Inakuambia nini sasa huyu mtu?
na ana bunduki pia.
Huyu katekwa na nani huyu? Huyu mkamataji yeye mwenyewe kifikra kachukuliwa na nani huyu? Ametoka katika nchi ambazo sio za Waarabu wala Waswahili bwana. Ametoka katika nchi ambazo kuna wazungu. Katika vitu walompa wamempa na hiyo heti vile vile, kama kainunua vote itavyokuwa, lakini si kofia wala si kilemba.
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo hawako mbali na ukweli kwamba walioshiriki kweli walishiriki Waafrika. Bila Waafrika hapana utumwa. Wangelikuwa Waafrika hawakushiriki, pasingekamatwa watu wakapelekwa utumwani Ulaya wala kwingine kokote. Kwambia kitu kimoja, wakati ule wa ile picha ya mwanzo ile, wale wazungu waliokuwa wachoraji wakiwauliza watu ambao wanajua, kina Stanley na kina Peake na wengineo, vipi huko tueleze, wakieleza yule mchoraji ndio anachora.
Naam.
Umenifahamu? Kutegemea utafiti wao, yule mchoraji anavyowauliza maswala wanamjibu vipi. Aghlabu inakuwa hivyo. Ya mwisho ni propaganda moja kwa moja, tumtoe huyu, hatuitaki sisi, kuonesha kwa kuwa mzungu mwenyewe, japo mzungu kakiri katika hiyo picha ya 1860 kwamba alishiriki kwa mujibu wa, kwa sababu mchoraji ni mzungu na walomhadithia huyo mchoraji ni wazungu wenzao. Sasa anakuja Mwafrika hapa mwisho mnasema la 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 la, tusimtie mzungu hapa, maana mzungu ni nembo ya Ukristo, hatutaki sisi, tumtie Muislamu hapa.
Katika hali nyingine, Profesa, tukirudi katika uhalisia ni kwamba ingelikuwa picha zote tatu zimo kwenye kitabu kimoja ambacho kinasomeshwa, yaani picha ya mzungu na picha ya Mwafrika na picha ya Mwarabu katika nafasi ile moja ambayo wanayo nafasi ya kusindikiza msafara wa watumwa ambao wamefungwa minyororo, wamefungwa na miti ya shingoni, bado ingelikuwa ni upotoshaji?
Ingelikuwa upotoshaji kabisa.
Kwa vipi wakati tunakiri kwamba ni kweli biashara ya utumwa imefanyika, ni kweli kwamba hao wote tuliowataja, wazungu, Waafrika, Waarabu na Wahindi na wengine wameshiriki.
Naam. Naam. Waarabu na Waswahili na Wahindi, hakuna hata mmoja alikwenda bara ndani kukamata watu akawaleta pwani. Nitajie wewe jina moja la Mswahili au Mwarabu au Muhindi alikwenda ndani bara kukamata watu akawaleta pwani. Na watu wala
Marjebi, Ahmed bin Muhammad al-Marjebi, Tiptip,
Mohamed Maraji, kuna kisa kimoja kawakamata wanyonge kule, kawauza huko huko bara, hakuthubutu kuwaleta pwani kwa sababu biashara ya kuwaleta watu pwani ilikuwa imedhibitiwa na Wayao, Wangoni, Wanyamwezi na Waafrika wengineo. Na Marjebi angethubutu kuwachukua watumwa kwa milolongo akawaleta pwani, basi asingeishi, wangemuua tu, kwa sababu ilikuwa ni pato kubwa kwao. Na nitakwambia kitu kimoja kingine ambao watu hawakitaji. Kweli maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watumwa wamechukuliwa hata Afrika Mashariki, wakakamatwa na kuuzwa utumwani. Sasa watumwa wale wameuzwa wapi? Waarabu wa Manga wameteremka katika milango ya 1689 kuja kupigana na Mreno. Sio Mreno, samahani, sitaki kuita Mreno, ni Mportugizi.
Portugizi,
Kwa sababu ningesema Mreno maana nasema bwana zetu. Mportugizi ndio jina lao. Kuja kupigana na Waportugizi kutoka mwaka gani? 1689, 1689.
89.
Na huku Mreno alikuwa utawala mwambao wote wa pwani ya Afrika Mashariki kutoka mwanzo wa karne ya 16, no, 16, Ndio 1502 itakuwa karne ya 16, sio?
Ndio, ni sawa.
Karne ya 16 mpaka 1680 na 90 huko ndo wakapigwa na nino Waswahili na Waarabu wakachukua nusu ya mwambao wakatoa makucha yake. Kwa hivyo Mreno kaendelea kutawala alau nusu ya mwambao kutoka 1500 mpaka hivi karibuni walipowapa Msumbiji uhuru wao. Miaka mingapi hiyo? Kutoka hiyo 1500 mpaka 1960 kama hivi. Miaka mingapi ndugu yangu hiyo?
Ni miaka karibu ya 600.
Haya basi. Naam. Kwa hivyo wale watumwa waliokamatwa na makabila makubwa ya Kiafrika, ya Kibantu, hawakupelekwa Bagamoyo wala Zanzibar, walipelekwa Maputo, Msumbiji. Walipelekwa Lourenço Marques ikiitwa siku zile. Umenifahamu bwana? Na nitakupa ushahidi mwingine. Walikuwa wakiwachukua wale watumwa kwa mamia na maelfu kwa majahazi yao makubwa, wakiwapeleka mpaka Afrika Magharibi. Kule kuna majahazi mengine yanayowangoja kukusanya walokuja nao na waliowakamata Afrika Magharibi, wakiwatia katika majahazi yale ambayo yamekodiwa Salem, Amerika, yamekodiwa huko, na kuna makala kwa makala zimeandikwa habari hiyo. Umefahamu? Na ushahidi mwingine, leo katika koloni la Waportugizi moja tu lililoko kwa Amerika ya Kusini, nalo ni Brazil, kuna watu wenye asili ya Kiafrika waliopelekwa wavyele wao tokea miaka hiyo, leo hawapungui 100 milioni, 100 milioni. Unaisikia idadi hiyo?
Naam.
Kutoka Argentina mpaka Canada kuna 200 milioni na zaidi, 200 milioni na zaidi. Sasa wewe chukulia Brazil kuna 100 milioni, halafu unaniuliza mie watumwa wale unasema wapelekwa Arabuni, wakafanya nini Arabuni?
Kwa hivyo nukta yako Profesa, simani Profesa, manake kwa mtazamaji wetu angetaka kutenganisha hivi vitu hapa kama ambavyo unavitenganisha wewe. Kwa hivyo nukta yako, jibu la swali langu la pili ni kwamba wanataka kusema kwamba wale wanaotajwa kwamba ni mamilioni ya Waafrika Mashariki waliokamatwa kutiwa utumwani na kupelekwa nje hawakukamatwa na wafanyabiashara wa Kiarabu na hawakupelekwa katika nchi za Kiarabu. Ndio nukta yako Profesa hiyo.
Chache sana, sio hawakupelekwa kabisa kabisa, wamepelekwa lakini wachache mno ukilinganisha na 100 milioni waliokuwa Brazil peke yake leo. Brazil na nchi za Amerika ni nchi za rutuba. Unawachukua watumwa wanalima, wanakata mbao, wanajenga majumba, wanafanya mambo mengi sana ambao walikuwa hawataki kuwalipa nani ujira, wakichukua watumwa wakiwapeleka kule kufanya hiyo kazi. Leo unamchukua mtumwa unamtia katika jangwa la Arabuni, akafanya nini? Akalime nini? Akavune nini? We mwenyewe Mwarabu unakufa na joto na kiu, unafanya nini? Unakimbilia nchi za rutuba. Ndio maana Waarabu tokea zama za zama wakawa wamehamia pwani ya Afrika Mashariki mpaka Malaysia na Indonesia. Kwa hivyo Mwarabu alikuwa anatoka katika jangwa anakwenda katika nchi za rutuba, sio analeta watumwa kuja katika jangwa kuja kufanya nini? Lakini sikatai kwamba wako wachache walichukuliwa. Tena walichukuliwa na nani? Walichukuliwa na mashehe wale wakubwa wa nanino walikuwa na pesa zao wakiwanunua, na kazi yao kubwa waliokuwa wakiifanya. Sitaki mimi kusema utumwa ulikuwa ni mzuri, utumwa hauna mzuri, utumwa wote si mzuri. Wakiandikia kahawa katika seble. Turudi tena katika nukta yetu. Kwa hivyo watumwa wengi walokamatwa Afrika Mashariki na machifu wa Kiafrika Hawakupelekwa, waache mbali nani hino Arabuni, Bagamoyo na Zanzibar wamepelekwa wachache mno, kwa sababu hakukuwa na haja ya watumwa wengi.
Naam.
Angalia wewe mashamba hiyo inapigwa makelele hiyo. Zanzibar kulikuwa na mikarafuu. Zanzibar ina eneo la maili ngapi yenye mikarafuu ukilinganisha na Brazil peke yake? Hata usende Argentina wala usende Cuba wala usende Caribbean, usende popote.
Naam, naam. Kabisa, ni hakika kauli yako. Tuje katika michoro yetu ambayo lengo la makala yetu, mazungumzo yetu ya leo ni kuonesha jinsi ambavyo michoro hii inatumika kujenga taswira ambayo si sahihi. Katika ukurasa wa 114 wa kitabu chako kuna picha ya rangi ambayo umesema wafanyabiashara wa utumwa wakivamia katika sherehe. Hapa katika picha inaonekana kwamba kuna washambuliaji. Ukurasa 114. 114. 114. Kuna washambuliaji watatu, wanne kwa hakika, walipokaribia tu hapa, na mmoja kati ya hao amevaa kanzu, amevaa na kilemba. Kilemba sijui ndo cha aina ya wapi hii, maanake sisi hapa tujui kilemba. Kavaa na viatu vya Abduli na vitu tulipokuwa wadogo, na washambuliaji wenzake wawili watatu ambao ni Waafrika, lakini huyu mwingine ni Mwarabu huyu, wanavamia hapa sherehe, watu wanakimbia. Nataka maelezo kuhusu hii na kwa nini nasema kwamba hii ni picha ya upotoshaji.
Sasa kama nilivyokueleza, hakuna Mwarabu au kundi la Waarabu lilokwenda bara kukamata mtu. Unafahamu bwana? Na kama nilivyokueleza mwanzoni, walikuwa propaganda yao haikuwa hasemi Waarabu, wanasema Waswahili. Na Shaban Robert aliona hatari yake ya nani hino ya kusingizia Waislamu, akatoa khutba Makerere katika mwaka 1962 tena kwa Kiingereza. Shaban Robert ni mwandishi wa Kiswahili. Kwa nini akatoa khutba kwa Kiingereza? Akitaka kuwaambia wale Waingereza, wacheni hizi propaganda zenu hizi, si za kweli, zitakuja kutuhatarisha. Akasema hivi katika hiyo khutba yake, Waswahili wachache hawakuweza kupita nchi za Waafrika waliokuwa na nguvu kama Wagogo na wengineo wakawataja, wakaenda kuwakamata watu na wale wa makabila ya Kiafrika yakawaachia. Umefahamu? Kwa hivyo Shaban Robert alikuwa akikataa yeye kwa mambo hayo hayakutokea. Ukweli uliokuweko ni kwamba Waswahili na Waarabu hawakwenda bara ndani mpaka kati ya karne ya 19 ya 19. Na wakati huu wa karne ya 19, kati ya karne ya 19, uuzaji wa watumwa kuuziwa madola ya Kikristo ulikuwa umeshapigwa marufuku.
Naam, unakusudia mkataba baina ya Said bin Sultan na Uingereza.
Ulipigwa na Uingereza. Ulikuwa mwaka gani? Moresby Treaty? 1822.
Naam.
Hautajwi. Sasa tujiulize kwa nini hamutaji? Halafu kuna mikataba mingine na mingine.
Naam, naam, naam. Bila shaka hiyo ni mada ambayo tutakuja, ni muhimu sana kuizungumza, namna ambavyo hatua kwa hatua za upigaji marufuku biashara ya utumwa kwa mikataba.
Halafu soko kwa Zanzibar lilifungwa kabisa kabisa 1873. Sasa chukulia wewe kutoka kati ya karne ya 19 mpaka hapo miaka mingapi? Mpaka 1873, miaka mingapi? Na nitakwambia kitu kimoja kingine, ukisoma wewe tarehe, msome wewe kwa mfano Sir John Gray katika kitabu chake kinaitwa History of Zanzibar from Antiquity to 1885. Umeshaona? Kitabu kizuri sana kwa sababu mtu alikuwa ni judge, alikuwa hapendi pende mambo ya kipumbavu ya kisiasa na nini. Kwa hivyo Anatueleza Sir John Gray
Ah,
mambo mengi sana ambao huyapati kuyasikia wewe katika tarehe tunazosomeshwa sasa. Umeshaona?
Ndio.
Kulikuwa na wakati Said Said anaondoka Zanzibar, anakwenda Maskati, alimwacha mwanawe Said Khalid kushika hatamu za serikali pale, eh? Akamwambia hakuna ruhusa ya mzungu yoyote kuja kuchukua watumwa hapa. Unasikia? Akasikia Said Khalid kwamba watumwa watano sijui kama hivi wameingia katika manchani ya Wafaransa. Akapeleka askari akawatoa. Balozi wa Kifaransa akahamaki akasema, hii umeingilia we dola ya Kifaransa na jawabu yake itakuwa vita baina ya Ufaransa na Zanzibar. Kwa kadiri hiyo wamefika Said Said kukataza utumwa. Aliposahihi tu pale katika mwaka wa 1822, 1822 na Mwingereza alipelekea barua nani hino wali wake wote wa Afrika Mashariki kwamba mkipokea barua zangu hizi hapo hapo msite kuwauzia wazungu watumwa, kwa sababu
Wanawatendea vibaya makatili manake.
wanatendea vibaya sana. Kwanza kwa kuwa ni watu weusi, halafu kwa kuwa ni watumwa wanaadhibiwa vibaya vibaya sana.
Naam. Nilikuwa nasoma hicho kitabu, bahati nzuri hicho kitabu niambia juzi nimekiagizia, mmekipata hicho kitabu hichi cha Sir John Gray cha History of Zanzibar from the Middle Ages to 1856 nimekipata.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa ninaangalia huo ukurasa, nadhani ukurasa 224 ambao unazungumzia kuhusu hasa mahsusi imeitwa Sayyid Said and the Slave Trade, ni sura ya 11.
Naam.
Naam, ambapo bila shaka mtu na nashajisha pia watazamaji wetu hapa kwamba wakipata wakati nao pia wakipitia kitabu hiki. Ni kitabu cha zamani lakini kina mambo mengi sana ambayo anaweza kuyasoma. Naam. Naam. Naam.
Sasa turudi sasa katika picha yetu.
Naam, naam, turudi katika picha yetu sasa. Naam. Kwa hivyo umeshaeleza kwamba hii picha hii ina tatizo hilo kwamba haielezei ukweli kwa sababu Waarabu hawakuwahi kuingia ndani angalau hata kipindi hicho cha kuweza kuvamia na kuchukua watumwa. Lakini hii picha, mimi nataka hii picha yenyewe kwa sababu
Picha yenyewe unauliza hawa Afrika wa Afrika gani hawa?
ndio ninavyotaka hivyo. Naam.
Unafahamu?
Hebu tushambulie.
Wamevaa nguo kama Wamasai. Lini Wamasai walikuwa kukamata watu wakati wa utumwani? Basi hata wewe huwezi kufikiria kama ni Wanyamwezi wakivaa vipi, wala Wasukuma wakivaa vipi, au Wayao wakivaa nguo zipi. Unajichorea tu unavyotaka wewe, unaenda kumtia Mmasai hapa ambaye hahusiani naye kwa rangi zile zile za nguo za Kimasai. Hiyo moja. Mwarabu wa Omani havai agali, anavaa kilemba. Sasa hiyo hatuwezi kufikiria wewe kwa nyie mnaambia kwa manga ndio kuja kukamata watu ukamvisha kilemba cha kimanga.
Sasa wa 115 Profesa, kuna picha nyingine mfano wa hiyo, na kwenye maelezo yako umesema kwamba picha hii imo katika ukurasa wa 74 wa kitabu cha History for Secondary Schools Form 2 ya wafanyabiashara ya utumwa na kiingilia kijiji, wanaingia kwenye kijiji alafu wanaonekana hapo kwamba wakiwapiga risasi watu. Katika picha hii tunaona hapa Waarabu kama ambavyo wamechorwa hapa na mavazi haya ambayo yanaonekana kama ni ya Kiarabu na wamevaa na vizibau, wengine wamevaa vizibau na hiyo vilemba vya hagar, wamevaa pia na bastola kibindoni, naona hapa, na bila shaka waonekana watu ambao wamepigwa, wameuliwa. Ni yepi ya upotoshaji kwenye picha hii Profesa?
Kama tulivyosema, Waarabu hawakwenda bara ndani wala hawakuthubutu kwenda bara ndani kwenda kukamata watu. Hiyo ndio kitu cha kwanza cha uongo. Kikundi cha Waarabu kama askari wamevaa nguo ile ile wanakwenda kule. Kwanza hizi wamevishwa vile vile, wamevishwa agali, na wenye kuvishwa agali sio waliokwenda, sio waliokuwa wametawala Zanzibar wala pwani ya Afrika Mashariki. Waliotawala ni Wamanga ambao wanavaa vilemba. Imehusu nini kuwatia watu waliovaa agali kama Wasuudi kwenda kuwatia hapa? Umeshaona? Ya pili, unaua kila mtu wewe katika hicho kijiji, wanaume wote wanauliwa pale, unaona wewe, habakishwi mtu. Kwa mujibu wa hii picha hii, wameuliwa uliwa uliwa. Sasa wewe watumwa utawachukua vipi kwa watu wote umewaua?
Kuna picha nyingine Profesa, inaonekana katika ukurasa 116 ambayo umeipa nambari 3.13, Oman Arab Slave Traders Caravan Heading to the Coast.
Sio nambari zangu mimi hizo, nambari za vitabu ilivyotoka.
Hasa vitabu sasa. Naam, basi.
Hiyo picha na hiyo hayo maandishi ya chini yanatokana pamoja hayo.
Oh,
Na nakutajia nani mwandishi na nani wa kitabu hicho na nani alochora na kila kitu nakutajia hapo.
Okay. Sasa hii picha inaonyesha Oman Slave Traders Caravan heading to the coast, na katika picha hii kuna wapagazi tunaweza kuwaita hapa kabla hatujajua hasa nani, wawili wote wanne wametiwa minyororo shingoni, wawili kati yao wa mbele na wa nyuma wana shehena ya mizigo kichwani kwao, na waliopo katikati wamebeba kama tuseme kasha hivi. Pamoja nao wanasindikizwa na mtu aliyevaa mavazi ya Kiarabu, inaonekana ni Mwarabu kwa sababu ya umbile lake vile ilivyo, na amebeba pia bunduki. Hii Profesa, nataka kujua upotoshaji wake ni nini, maanake angalau hii haionekani kwamba amekwenda kuwachukua watumwa au hajajua ni watumwa, lakini
Mimi naonesha tu jinsi picha zilivyokuwa nyingi katika vitabu vya kusomeshea skuli, na katika vitabu hivyo huoni wewe isipokuwa Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu. Hivyo wewe unakubali kwamba Afrika yote walikuwa wakamataji ni Waarabu watumwa? Na tushazungumza sisi Waarabu wa kwenda ndani bara mpaka kati ya karne ya 19 na 1873 marikiti imefungwa,
Naam.
unapeleka unaenda kuwachukua watu kwa mamilioni ukasafirisha ukapeleka Arabuni ambako hakupelekwa.
Kwa maneno yako hapa kwenye ukurasa 117 umeandika hivi: mtwike Mwarabu lawama zote za ukamataji wa wanyonge wa Kiafrika na kuwatia utumwani, na kufanya hivyo lengo hasa ni kuichukiza dini yao ya Kiislamu, litafikiwa katika bongo za watoto vijana katika shule za Tanzania. Lakini hilo halitafikiwa kwa sababu kila ukicha wengi wenye kutumia akili zao wanazidi kuuona ukweli, lakini wenye lengo lao la siasa kali za udini ni sawa kwa wao, wanaona kuwa haidhuru kitu wakija Waislamu na Wakristo kuuana siku za mbele na Tanzania ikawa nchi isiyokalika. Siasa zao kali za udini ni masikitiko makubwa kwa nchi nzima. Hii Profesa, ni nukta muhimu sana ambayo nataka ufafanuzi wako, manake ni kama unatabiri kwamba hali ikienda hivi itajenga chuki baina ya Watanzania wenyewe kwa wenyewe wenye dini tofauti, lakini katika kuja kuko chuki kutaimarisha siasa kali za kidini kwa pande zote, na hii itakuja kufanya nchi iwe katika hali ngumu sana. Ni utabiri ambao na utabiri huu, msingi wako hasa ni upi?
Pote duniani watu wakikandamizwa sana, wakionewa, mwisho wake inakuwa nini?
Mapambano,
Ya baada ya mapambano kuna kuja nini sasa?
chuki na fitna na visasi.
Umeshaona? Sasa utakuwa wewe siku zote unamsulubu mtu fulani tu ambaye hakukukosa wewe, hivyo unavyosema wewe kakukosa wewe. Manake kuanzia siasa za 1970 ilikuwa ni chuki tupu kutoka upande mmoja, chuki tupu kutoka upande mmoja.
Upande wa pili wanawaambia, bwana we, sivyo hiyo mwendo unaokwenda huo. Huo mwendo utatuletea balaa huo. Na kweli umetuletea balaa.
Profesa Tayib, turudi kwenye kitabu.
Sasa tumerudi
Turudi kwenye kitabu kwa sababu unajua kwamba bado tuna michoro mingi hapo tupaswa kuieleza, na bila shaka muda hautaweza kuwa mkubwa sana, maanake tusiwachoshe watazamaji, tutakuwa na muda mwingine.
sasa kutoka hapo
118, picha ina jina kubwa hapa, watumwa na wanawake.
hiyo imetoka katika kitabu chenyewe.
Ala, kwa hivyo imetoka sawa sawa. Basi inaonekana hapa kuna Mwarabu anaonekana mbele yake kuna ameambatana na hawa kama anawasindikiza, bila shaka ndivyo ilivyo. Ana bastola kibindoni, ana bunduki kiasi mkono inavyoonekana. Wanaume, mwanamume mbele, mwanamume mwingine nyuma, mwanamke katikati, wametia minyororo shingoni, wanaongozwa.
Tutizame hiyo picha.
Naam.
Bastola ya kikauboi Mwarabu kaipata wapi?
Katika mmesoma mahala pamoja katika kumbukumbu za Almarjewi Tiptipu bin Muhammad kwamba alipokutana na Stanley alipewa bastola. Kwa pengine ndio bastola hii sasa hapa Alhabibi.
Kama hii
Sijui bastola ambayo inaweza kupata
miaka hiyo ya Marjebi ilikuwa bastola ya mshamiri ya kushindilia. Zilikuwa kwa bastola lakini za kushindilia.
so hizi.
Umefahamu bwana? Hiyo moja. Pili, hawa wanawake wa Kiafrika hawa au wanatoka Ulaya hawa?
Kwa nini?
Tazama vazi walovaa. Bikini imetoka wapi wakati huo?
Ingine ambayo sitaki tumalize mazungumzo yetu ya leo bila ya kuitaja kwa sababu ni muhimu sana hii picha hii.
No.
Katika hii picha ya iko kurasa 120 kwenye maelezo ya picha, kwa mujibu wa hicho kitabu chenyewe ulichokinukulu, inasema kwamba slaves at work on a sugar plantation in the West Indies, na inaonekana hapa
Yes. Maneno hayo ya kitabu chenyewe.
ndio tunasema maneno ule nukuu kwamba wafanyakazi, yaani kwamba watumwa wakiwa kazini katika shamba la miwa katika visiwa vya West Indies. Sasa anaonekana anayewasimamia hapa ni Mwarabu tena.
Tena safari wamempatia Mwarabu wa Omani
Naam, naam, naam. Naam, naam.
na bunduki yake ya mshamiri.
Naam, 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 naam.
Na sapatu baada ya kuwa viatu vaki Sinbad the Sailor sijui kitu gani sijui.
Naam, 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 naam.
Bwana wamepatia na kanzu na mkanda wa jambia unauona.
Naam, naam. Ehe.
Sasa okay.
Ehe. Upotoshaji ni upi hapa Profesa? Upotoshaji kwenye picha hii ni upi katika mchoro huu?
Mwarabu wa Omani alifika lini Caribbean huko akawa yendo na nokoa? Caribbean kulikuwa na Waarabu kutoka Omani. Pahali pa kuwatia wazungu umeenda kumweka Mwarabu. Ndio unatuambia nini sasa wewe? Kama hii si propaganda ya hali ya juu. Umesikia wewe kuna Mwarabu wewe alikuwa ana mashamba kule na nini wewe Caribbean au
Mashamba mio katika visiwa vya Amerika huko Amerika Kusini.
umepata kusikia mambo hayo wewe? Manake unaposema na uongo yake babu tia mashikio kidogo. Sio
Kitu kimoja Profesa, ambacho pengine kama nasaha zako za kuwaacha na kuwaachia vijana katika jambo hili, kwa sababu leo tumezungumzia mada kubwa ya namna ambavyo michoro imetumika kupotosha tarehe na kujenga uhasama baina ya watu ambao umeshaonya wewe katika kitabu chako hiki kwamba unaweza uhasama huu kuja kugeuka ukawa ni kitu kibaya zaidi, likawa bomu likalipuka likamwangamiza kila mtu katika jamii yetu. Nini nasaha zako Profesa kwa vijana wa sasa wa pwani ya Afrika Mashariki, na hasa panapohusika suala hili la sanaa ya uchoraji na matumizi ya picha? Tunaishi katika ulimwengu ambao miaka mingi baadaye hata namna ambavyo watu wanachora, wanawasilisha picha na michoro na mambo kama hayo imeshabadilika, haipo tena katika kama pale zamani. Nasaha yako ni zipi Profesa?
watu wasome,
Mashallah.
wajue, wajijue, Waelewe, wafahamu, wasidanganywe. Unafahamu? Siku zote pigania haki, usio upande wa batil. Dini zote zinasema hivyo, sio mimi.
Yo, Profesa, tumezungumza kwa takriban muda wa saa nzima mazungumzo yetu haya, na lengo letu tangu mwanzoni lilikuwa ni kuelezea namna ambavyo michoro na picha imekuwa ikitumika katika vitabu vya tarehe, vitabu vya historia kwetu sisi, lakini kwa lengo baya la kupotosha ukweli na katika namna hiyo pia kujenga hasama na fitna miongoni mwa watu. Na kushukuru sana kwamba umetufafanulia kadri ya ambavyo umeweza katika sehemu hii ya kwanza ya namna ambavyo picha hizi zimetumika, na nimwambie mtazamaji kwamba hatukuingia picha zote ambazo zimo, kwa hakika hata nusu hatukufika picha ambazo zimeelezewa humu, na tukipata nafasi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakuja tufafanue pia picha nyingine ambazo zimo katika vitabu vya historia katika eneo letu na namna ambavyo vinatimiza jukumu hili baya ambalo tunalipiga vita hapa. Kwa hivyo ni kushukuru sana Profesa kwa niaba ya watazamaji wetu, na nazidi kutakia afya njema na siha, na Mwenyezi Mungu atupe tena fursa ya kuja kuzungumza hapa, kwa sababu tunaamini kwamba maarifa haya yana maana kubwa sana na yana jukumu la kuokoa kizazi chetu. Asante Profesa.
Asante na wewe bwana wangu, asante sana.
Jazakallahu alkhair. Basi nawe mtazamaji, tunakushukuru kuungana nasi hapa, mimi pamoja na Profesa Ibrahim Nur Sharif katika kuchambua kwa mukhtasari bila shaka namna ambavyo michoro na picha hutumika kwa dhima na dhana mbaya katika vitabu vyetu vya tarehe ambavyo vinalishwa vichwani mwa watoto wetu. Tunakuomba utuwekee maoni yako, maswali yako na michango yako ambayo unadhani kwamba iwe sehemu ya mazungumzo yetu yanayokuja tunapozungumzia mada hii. Naitwa Mohammed Ghassani na kwa heri hadi mara nyingine.